Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba leo hii tunamwona Harmonize akiwa pale KAWE akiwa anatumbuiza katika moja ya sherehe za CCM. Leo kumbuka ni ufunguzi wa kampeni pale KAWE ambazo zilikuwa ni kampeni kuanzia urais mpaka ubunge, ambapo tunaona kampeni zimezinduliwa pale KAWE na katika watumbuizaji alikuwa ni Harmonize, ambapo tunaona Harmonize aliingia kwa mbwembwe zote na aliweza kuweza kuwapa burudani watu ama wananchi waliokuwepo katika uzinduzi wa kampeni, na bango kubwa kazi na utu tunasonga mbele, ndio bango kubwa, ndio sera sasa hivi ya Rais Samia katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu 2025 mpaka 2030. Lakini EFM wakasema rais wa Kondegang Harmonize akiwa katika viwanja ambavyo amevizoea hapa Tanganyika Packers jijini Dar katika tukio kubwa la uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilikuwa haina kiingilio. Tunaona amekuwa akikimbia huku na huku na akitoa burudani, na tunaona watu wameonekana kuwa na vibe kabisa katika hizo sherehe, kwa sababu tunaona ilikuwa ni, naweza kusema kwamba ilikuwa ni furaha iliyoje kwa wale ambao walikuwa wamefika katika sherehe hizo za CCM, na tunasema sherehe kwa sababu wenyewe walisema kwamba hizi zitakuwa ni sherehe, au sio? Kwa sababu ndio tayari kwa namna moja ama nyingine tunaona jinsi ambavyo watu wameonekana kufurika pale, lakini pia tunaona jinsi ambavyo watu wameonekana kuwa na vibe mbele ya Konde, na naweza kusema kwamba imeweza kuwa ni ghafla sana kwa sababu ndio kwanza kampeni zinaanza. Kwa hiyo ataanzia KAWE, lakini pia ukiachilia mbali na KAWE kuna show za kutosha mpaka Oktoba, au sio? Itakuwa ni hatari. Oktoba 20 ni hatari kabisa, ambapo ndo siku ya uchaguzi. Kwa hiyo KAWE itafanyika, hizi imefanyika hizo kampeni, lakini pia tunaona kampeni za chama zina wasanii wote, naweza kusema wasanii wote wanaofanya vizuri, A-list ya wasanii katika Bongo Flava. Hapa nazungumzia Harmonize. So Harmonize pekee yake aliyetumbuiza, tunaona pia Diamond naye pia alitumbuiza, ambapo ana kile kibao safi cha tumemleta Rais Samia, au sio? Na unamleta Rais Samia. Kwa hiyo tunaona Diamond, Harmonize walikuwepo, lakini pia tunaona na wasanii wengine pia walikuwepo pia katika hizo kampeni. Kwa hiyo tunaona kwa wakati huu tunaona ambapo tunajiandaa kupata au sio, kupata burudani kutoka kwa wasanii hawa. Nikukumbushe tu ni kwamba wasanii pia wengine pia watu watakuwepo, mfano Zuchu anayeonekana atakuwa amepata nafasi ya kutumbuiza. Sasa moja ya comment hapa ambapo mmoja kaandika aliyetengeneza jezi za Yanga ndiye aliyetengeneza hizo gauni za kina mama hapo, kwamba aliyetengeneza jezi za Yanga ndiye aliyetengeneza hizi nguo za hawa wakina mama ambao wanaimba backstage, back vocal ambao tunaona ni watu ambao wanaitikia, Harmonize akiimba na wenyewe wanaitikia. Kwa hiyo ni live band, au sio? Kwa wale wa mama anasema kwamba wametengenezewa nguo na aliyetengeneza jezi ya Yanga. Mwingine akaandika hizi jezi zetu za Yanga ndo zinafanya nini, au sio? Mwingine anasema ugali wa kameramani ni mgumu sana, ambapo tunaona anarukaruka na Harmonize akipita huku anaenda huku, akipita huku anaenda kule. Mwingine akasema kwamba yani ingekuwa tunajaa hivi kwenye nyumba za ibada hata hali isingekuwa ngumu hivi. Maana yake ni kwamba endapo kwenye ibada au sio bana, watu wangekuwa wanajaa hivi kama kwenye hizo kampeni za chama, maanake mambo yasingekuwa magumu. Kwa maana hiyo watu tungekuwa tunajibiwa maombi yetu kwa sababu tayari tunajaa kwenye jumba za ibada, au sio bwana? Lakini pia tunaona maoni mengine, mmoja kaandika Konde Boy jeshi umefanya safi kabisa. Mwingine akaja hapa akasema kwamba no reform no election, akimaanisha kwamba no reforms. Unajua hii ni kauli ambayo inatumiwa na wapinzani wa CCM Ambapo tunaona wakimaanisha kwamba hakuna reform na kuna election, hakuna uchaguzi. Mwingine kaandika mchukua video haya anachekesha, Lavalava anapanda saa ngapi, akiuliza hizi nyimbo mpaka dances. Mwingine kaandika big elephant. Mwingine akasema akaandika mbona watu inaonekana hawana furaha, akionyesha ishara ya kicheko kwamba hawana furaha. Hapana, watu walikuwa na furaha kabisa. Lakini pia tunaona mbona hawana vibe. Mwingine akisema Mungu saidia machao wote upite nao, kwamba machao wote nao wapite. Mwingine hizi mbona hizi nguo zinafanana na utopolo au sio bana? Ehe, kwamba hizi nguo zinafanana na jezi za Yanga. Haya, tuachane na hiyo comment. Mwingine kaandika ubwege tu. Mwingine sema nchi inanichekesha watu hata hawana kamshang. Mwingine anasema kwamba kuwa amani kama anashindwaje, fanyeni reforms alafu weka chama cha Malawi pamoja na andazi, uone watu watachagua nini. Maana yake ni kwamba akitoa maoni yake kwa maana hiyo. Mwingine kaandika ila ao wamama over wapo kwenye kwaya. Maana yake ni kwamba wapo kwenye kwaya, au si bwana, wako vizuri. Mwingine kaandika anashindana na nani hicho kibega sasa free. Mwingine kaandika unampa tabu kameramani Harmonize. Unajua katika hii show tunaona Harmonize amekuwa akihamahama, anatoka hapa anakimbia, anatoka hapa anakimbia. Of course hiyo yote ni vibe, au sio? Na pesa nyingi sana analipwa kwenye hii show, au sio? Haya, mwingine kaandika wananchi kimya, makelele ya muziki tu, wala mioyo yetu mioyo ya watu inaongea. Maanake ni kwamba ndio hivyo. Kwa hiyo mmoja kaandika kazi kwa KAWE tu, tuna kazi nayo. Mmoja kaandika kishindo cha kijani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni au sio? Kuna moja ama nyingine tunaona jinsi gani ambavyo mambo yanazidi kuendelea katika kampeni za chama, na sasa hivi Harmonize amepanda stage na nadhani akitoka kwenye stage pia ataendelea kutupa burudani kali. Kumbuka anajiandaa kutoa video ya Lala na inaanza leo usiku. Kwa hiyo leo usiku bana, nadhani baada tu ya kutumbuiza pale basi nadhani ataenda kuandaa video ya Lala, official video sasa, official music video Lala, ambayo Harmonize ameshirikiana na Abigail Chams. Kwa hiyo ni ujio wa album mpya 31 ambayo itatoka siku za hivi karibuni. Kwa hiyo wameonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza kuperform kwenye majukwaa tofauti tofauti, na kumbuka sasa hivi kuna mambo ya uchaguzi, lakini kichila mbali na mambo ya uchaguzi pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo yapo mbele, au sio? Kwa hiyo hiki ni kiangaza ambacho ni nyimbo baada ya nyimbo. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.